Mabibi na mabwana, niko live hapa leo. Tumepata nafasi ya kutembelea moja kati ya watu ambao wana vipaji, wana talent kwenye mic. Unajua kuna watu wengine ambao ukimpa mic yeye anaongea ongea, lakini huyu ana talent. Kwanza hakuchoshi, ana maneno pambe, yuko vizuri, anamiliki mji wake wenyewe kutoka Mzamba area. Bana, usikose kutazama mwanzo mwisho. Mimi sikumalizie tu uondo, siko peke yangu. Mimi naitwa King Drama, ile tu Asili TV Online. Tumetembea DUMILA TRENDING habari. Bana, niko na moja kati ya mapresenter ambao wana matashtiti yao mjini. Wawa. Huyu hapa huyu.
Okay, mi wananiita BZGL, mnaweza kuniita Zogola kama ulivyosikia Moses pale amesema kwamba tuko na dada pambe, mwanamke na uzuri wake mjini, mwanamke ambaye anajua kujitafuta, sio poa. Utamsikia hapa ni vitu gani ambavyo anaeleza, ni namna gani anafanya kazi, ni wapi alikotoka na ni wapi anaelekea. Okay, karibu sana.
Bana, kama ulivyopata kumsikia ndugu yangu, utambulisho ni mkubwa na mrefu, utambulisho huko namna hii. Hatari. Bana, mambo vipi bana?
Poa.
Mzima?
Mimi niko fresh.
Pambe linasemaje? Mzamba kukopoa?
Mzamba kuko pambe sana.
Hemu akuje kupoa.
Hakujawahi kupoa hata siku moja.
Hemu kwanza, hemu wasalimie pale watazamaji wa Asili TV wajue kwamba kweli leo tuna mtu ambaye sio poa.
Asante. Kwa majina naitwa MC Chimami aka Mama Ally Ndimu Mkata Shombo kutoka pale Mzamba. Ni MC mkubwa anayetegemewa kwenye kitongoji changu.
Bana, hemu Mzamba. Hivi mtu anaposema Mzamba, hivi Mzamba ilikuwaje? Maana wewe ndio mwenye mji wako ule. Yaani Mzamba ikawaje mpaka ikatokea kwa Mzamba pale nakwambia Mzamba Elia.
Yani Mzamba imetokea kama Mzamba, kuna mzambarau mkubwa, kwa hiyo ule mzambarau una miaka mingi zaidi ya 100, ndio maana tukaita Mzamba.
We, zaidi ya 100.
Una karne moja ule mzambarau.
We, hatari. Bana, umesikia ndugu yangu bana, huo nini Mzambaro uko na miaka karne.
Wewe uogopi?
Karne sio mchezo.
Sio masiala.
Huo Mzambaro huo ulikuwa una vitimbwa vitimbwa vitimbwa, sio mganga kaenda kapiga nasi kafanyaje?
Pale mganga alikuja huyo lambalamba kutoa mapembe pale, lakini alichinja kuku 7, lakini pia hakutoa kitu.
Ameshindwa.
Kweli hatari.
Yani pale ni
Kwa panaonekana ni pazito hapo.
Hatari.
pazito.
Jamani mimi naogopa.
Lakini watu na shughuli zetu pale tunapamudu. Tunafanya vigodoro pale, mziki hauzimi, lakini wengine wakifanya shughuli zao miziki inaharibika.
Hatari.
Bana, wanataka kumchukua MC Mama Ally.
Ndimu mkata shombo.
Yes, shughuli yako inakuwa pambe na shughuli haizimi mziki.
Kabisa anakwambia ukimkodisha.
Ukinikodisha kama umeninunua, ukininunia kama nini.
Hatari sana. Bwana MC Mama Ally, majina kamili. Sisi tunajua kama MC Mama Ally, pambe la town, pambe la Mzamba. Majina yako kamili kabisa, sana na majina ya kutafuta ugali mjini.
Jina langu kamili naitwa Mwajuma Bakari Kiolota, mjukuu wa Mzee Kiolota.
Okay. Okay, wewe ilikuwaje kwenye masuala mazima ya UMC? Ilikuwa kama ni kipaji ama kuna mtu alikwambia wewe mbona unaweza, mbona hivi, au ulikuwa tu unaongea ongea maneno maneno mtaani?
Mi tangu shuleni. Yaani hichi ni kipaji tangu shuleni. Tangu nikiwa mdogo nilianza kufanya ngonjera, maigizo shuleni, kwenye mahafali ya darasa la 7 nikaenda form 1, nikawa nimejikita kwenye pande hizo, yani za uigizaji, kuimba, ngonjera, kwaya. Kwa hiyo ni hivyo nilipomaliza form 4 nikaingia kwenye kazi ya UMC kwa sababu tayari naimudu kazi ambayo yani naiweza na naipenda.
Na unaipenda. Shughuli yako ya kwanza ilikuwaje? Yaani watu wakakufuata, ndugu yangu twende tukafanya kitu fulani, na ilikuwaje?
Nilikwenda kwenye shughuli, akatafuta MC pale wa shughuli alishaandaliwa, lakini akawa na boronga. Mwisho wa siku nikaambia ngoja nikusaidie kidogo. Basi niliposhika maiki watu wote wakainuka ukumbini.
Watu wewe.
Hatari jamani, ilikuwa sio poa eh.
We.
Sio poa, mambo yalikuwa pambe.
Mambo yalikuwa pambe. Ulijidai.
Hata
Tunajua kwamba mtu unapokuwa unafanya kitu kwa mara ya kwanza, yani kuna namna fulani vikana kuwepo. Vipi wewe ulijisikiaje?
aisemi sikuwa na namna ya kuogopa wala nini, nilikuwa niko okay, tena nilikuwa vizuri zaidi ya yule aliyeandaliwa.
Hatari, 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 MC mkata shombo kama ulivyoweza kumsikia hapo eh.
Nipo MC.
Hajapoa
Ndimu mkata shombo, si unajua kazi ya ndimu?
kabisa, lazima ikate shombo zote.
Sasa tunajua MC Mama Ally, MC wengi kwanza, wengine mpaka sijui wanywe mtu mpaka awake. Sasa sijajua kwako wewe ndugu yangu, wewe mpaka unywe ama vibe lako mwenyewe?
Aisee kwangu mimi hata ukiniamsha usingizini vibe liko pale pale, halinaga kupoa wala kuna nini.
Hatari
Sio mpaka unywe.
Hapana.
Na sare wewe unachukua kwenye shughuli.
Nachukua na sare kwa sababu nisipovaa sare nitaonekana kama MC nimevamia shughuli.
kabisa kabisa kabisa.
Sare unakopa unalipa keshi.
Nalipa keshi kabla ya shughuli.
Na hudaiwi.
Sitaki kudaiwa kwa sababu yani sina mbambamba wala sina madeni madogo madogo.
Huna mbambamba.
Okay, tunajua kwenye kazi kama hizi kunakuwa kuna changamoto nyingi sana. Wewe ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo mara nyingi sana kama sio mara zote?
Huwa nakutana nazo mara kwa mara ni kwamba watu wanakuja kwenye sherehe wamechelewa. Unapokuwa unatoa taarifa kwamba andikeni ratiba haraka za kutunza, unakuta mtu haandiki, anaogopa kwamba kuwa mwanzoni kwenye kutunza.
Kwenye kutunza, ndio?
Afu mwisho wa siku anakuambia nina haraka, naomba nitangaze. Na mimi huwa nafuata ratiba. Kwa mara nyingi huwa mimi naangalia ratiba, siangalii unaomba sijui unawahi kufungulia kuku.
Ndio.
Sijui mimi nina msuri unanisubiri nyumbani.
Ndio.
Mimi huwa naangalia ratiba yangu.
Hizo changamoto unajua kukutana nazo, mtu anakuja saa 11, huyu muda umeshaenda, watu kibao wanataka nyimbo yake, alafu atakaenda wa kwanza kavuka, nakwambia kakuta karatasi limejaa watu wako 60, yeye anataka kuwapita watu 60, alafu anataka nyimbo yake ipigwe mpaka mwisho hapo. Acheze, asipocheza anakwambia MC, utakutana hiyo kisho.
Hizo huwa nakutana nazo, lakini huwa nakabiliana nazo kwa kutokana na uzoefu wa kazi yangu. Cha kwanza ninachoangalia, nitawasiliana na DJ kwamba huyu mtu anataka atunze, lakini naangalia, je, ana zawadi kubwa? Inawezekana una 2000 alafu unataka uchukue lisali moja au uimbiwe nyimbo mwanzo mwisho. Si atuangalie 2000. Kwenye mtu mwenye pochi yake na begi lake tunampa ruksa
We.
Wewe.
atunze mpaka amalize, kwa sababu tayari lazima tumheshimu mtu na begi lake ameandaa mwaka mzima.
Jamani, hatari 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 sana. Jamani.
Tuko live hapa, tuko na MC mwenye mzamba yake. Bana, vipi mapokeo ya vijana wakina mama kwenye kazi yako unavyofanya, unavyotembea watu wanazungumziaje huko sasa? Wewe ukiingia pale na pambe lako. Kwanza mama Ali una pambe, maana unajua ukiwa MC mjini lazima una pambe lako nyuma, tagi lako.
Yaani mimi nina tagi kiasi kwamba yani ukinikodisha mimi lazima nije na tagi la watu.
Una tagi la watu wangapi?
Yaani aisee hawahesabiki kwa sababu ni kitongoji chote nakubalika.
Unakibeba wewe.
Na hakuna MC yani mpaka nimpe mimi kazi. Nikichoka kazi na kazi nyingi labda zimebanana kwa siku moja, nafanya kutafuta mtu nimpe kazi. Lakini mimi yani sio ule tu, na vitongoji karibia vyote nimeshavikamata.
Lakini shughuli zote za ule mtaa wa Mzamba ni za kwako.
Jamani, inatisha kweli kweli, maana sio poa eh.
Hatari, nyie hamuogopi?
Jamani, mimi naogopa mpaka kufikia hapa kiukweli, mimi niko naogopa.
Ah, si wenyewe tunaogopa kwa kweli. Sio mchezo.
Sio poa.
Mtaa wote kauchukua yeye. Yaani
Ile ni
Kauteka
mwingine labda paka amue kumpa, sio
mzamba.
kabisa, yani kazi mpaka zishonane hivi hivi, bure hakuna.
mchezo. Labda aumwe.
Haya jamani, hatari sana.
Na hata nikiumwa huwa naambiwa meza dawa MC wangu, naomba unitangazie shughuli yangu.
Na unasimama.
Na unajua tena yani watu wenye Mungu. Nikimwambia tu Mungu naomba pale nikisimama yani homa itulie, inatulia kwa muda.
Natulia.
Wacha wewe kweli.
Hatari. Ehe, MC Mama Ally, hamna mtu ambaye labda siku moja ukafanya shughuli maana akakukopa, unajua subiri nitatunzwa mpaka baadaye. Ah, saa 12 imeingia jioni. Sasa shughuli yako ishamaliza ndugu yangu, naomba nipe changu. Mtu mama shughuli tena haonekani. Hiyo kitu hujawahi kukutana nayo wewe?
Haisemi kukimbiwa ni ngumu kwa sababu kwanza mgambo. Kwa kukimbiwa inakuwa ni ngumu kwa sababu kweli kuambiwa kwamba nikimaliza shughuli nakupa hela yako sawa, kwa sababu hata nikimwambia kwamba nipe kabla ataona kama labda MC ana njaa sana. Mimi ni MC ambaye sina njaa.
Sio shida zako.
Kabisa, ushavuka huko.
Sio shida zangu na sijawahi, yani uko nishavuka miaka mingi.
Sio vitu vyako.
Hatari.
Yani sio type yangu. Na pia ninapoenda kwenye shughuli sijai kwenda naumwa njaa wala sijai kwenda nimwombe mama shughuli kinywaji.
Au wewe hapo ufanyii UMC kama njaa, yani unafanya kama burudani, si ndio?
Mimi nafanya kama burudani, sifanyi njaa.
Kama fani.
Kwa hiyo mtu aje kusepa nayo hela yako ni kwamba subiri
Na anaanzaje
Hivi
nitakuzungusha nakupa pesa.
kwa mfano?
Wewe
hivi.
Anaanzaje?
mjeda.
Tagi naenda nalo sio tagi la kitoto.
Ehe.
Hana uwezo wa kuweza kunidhulumu.
Tusikilizane kidogo. Yaani hivi kwamba umeenda kwenye shughuli, shughuli yako gani katika shughuli zako zote umezifanya? Yaani ilitokea tukio mpaka ukasema kwa staili mbona kama inatisha kidogo. Ni tukio gani kubwa ambalo lishakutokea?
Tukio la namna gani labda?
Vyovyote vile, ila tu ni kwamba lilikuwa ni zito kidogo. Ni tofauti na changamoto zingine ambazo ziko zinapita, ni changamoto kubwa sana.
Likatokea labda katikati ya shughuli, likasababisha labda shughuli iende hivi iende vile.
Ehe. Yaani mpaka likakutoa kabisa kwenye mudi.
Aisee, siwezi kupata changamoto nikiwa kazini mpaka nitoke kwenye mudi ya kazi yangu. Ikitokea changamoto kama na muda mtu amelewa sana, anatia fujo, basi anatolewa nje. Lakini mimi kazi yangu, yani sijai kupata changamoto hadi mtu anitoe kwenye mudi, yani nijikute kwamba tayari yani nashindwa labda kutangaza.
Ndio. Kuendelea na kazi.
Hapana.
Huyu hatari sana jamani, sio poa. Mwanamke amechangamka, mwanamke anajua kujidaidai, sio poa jamani. Mimi naogopa, wewe
Si
Mimi kwa kweli naogopa kwa
uogopi?
unajua mimi mzuri.
staili hii.
Ah, wewe mzuri.
Mi mzuri.
Chombo pisi kali, wenyewe wanasema pisi kali
Piskari ya Mzamba, hakuna
Hatari. Sasa hapo hapo kwenye
jamani.
kuzeeka.
pisikali ndugu yangu, vipi bana MC unapotoka pale? Maana naona nywele sio poa na makeup yako ukitia nakwambia jicho lako namna umetia hizo ni nini hizi?
Sio mchezo. Kope nchi 16.
Kope. Bwana we.
Jamani.
Wewe kutoka pale vipi? Kuna wengine hawaombi namba za simu labda?
Kila anayeomba namba za simu nampa kwa sababu mimi nipo kazini.
Ndio.
Awe mwanaume nampa, awe mwanamke nampa kwa sababu mimi nipo kazini.
Ni kweli.
Inawezekana mtu ana kazi, ila kama ni kuna mengine ataongea basi nitamcancel, lakini mimi natoa namba za simu na huwa anatoa sio nje ya shughuli. Pale pale kwenye maiki mwisho wa shughuli natoa na namba zangu za simu.
Kwako.
Wanasema kubali wito, kataa maneno.
Bwana, tuko live, tuko na MC Mama Ally mwenye pambe lake mjini ambaye ameteka mji wa Mzamba. Mzamba ipo mabegani mwake, amebebelea namna hii. Wewe uogopi?
Mimi naogopa.
Bwana Mama Ally, hebu tuambie kwenye UMC sasa faida gani ambazo tayari ushaanza kuzipata? Je, kuwa tu maarufu ama kuingiza pesa ama kuna namna gani wewe unafaidika na UMC?
Faida mojawapo ya kazi yangu ya UMC ni kwamba kuna mambo mengi nimefanya kupitia hiyo kazi.
Ndio.
Yes.
Na nje ya kazi ya UMC pia na saruni ya kike, napodoa maharusi na pia nauza vitambaa.
Wow.
Kwa hiyo pia yani kazi ya UMC imenizalishia ofisi ya saluni.
Kuna wale wanawake ambao hawajishughulishi, wako tu nyumbani. Ukiwa kama mwanamke mpambanaji, una kitu gani cha kuwaambia?
Kitu kikubwa cha kuwaambia ni kwamba waache kukaa kwenye vibaraza, waache kukaa kwenye misaji, kwenye miembe kuanza kukoboa au kuteta. Wewe unapokuwa unateta labda MC Mama Ally umemwona kishafunga ofisi, ameenda huko mwanzo nimeenda kutafuta pesa.
Ndio. Kabisa.
Sasa wewe una kazi kukaa una amana kimvuri, jua likihamia huku umehamia huku. Mwanzo mimi nikitoka nimefunga ofisi naenda kuingiza pesa. Kwa hiyo nawaambia hivi, wapambane, waende wakachukue hata nyanya nguzo mbili, wakachukue mchicha, watembeze mtaani wapate 200 200.
Hatari.
Maana hata vijora vizuri wanavionea kwetu, magauni mazuri wanaonea kwetu, mawigi mazuri wanayaonea kwetu.
Hatari eh? Awe. Hatari sana.
Ukishavuta sikia, oh, shoga yangu nina shughuli Magore State, nina shughuli Magore Ukamba, naomba basi lile weaving lako. Pambaneni, acheni kubweteka.
Wanajua kuazima tu, kurudisha.
Acheni kubweteka, mtakuja kutupa wenzenu fangasi za kichwa, mkatupa.
Kila mtu avae wigi lake.
Kila mtu avae wigi lake mjini.
Ah, hatari bana, hongera sana.
Maana unaweza ukalalamika, oh jamani mimi mba hauishi, kumbe umezidi kuwazima mawigi ya wenzio.
Kuanzia mawigi yako.
Na ndio maana wenzenu mjini hatuumwi mba wa kichwa.
Mama MC Mama Ally, una kikoba mjini unacheza?
Hatari sana.
Michezo hii
Hiyo tena sio ya kuuliza.
kukopa unakopa?
Kama vyote.
Kukopa na kopa kwenye kikoba, lakini na uhakika hela nayo kopa na uhakika wa kulipa, sijawahi kudhalilishwa, sijawahi kufuatwa na mtu, ila tu sumu yangu kidirisha, kwa sababu ile kausha damu, mimi sitaki kukausha damu mwilini.
We? Kwa hiyo hukopi.
Kwenye kidirisha sikopi.
Unakopa lakini unalipa.
Mimi nakopa lakini nakopa kwenye kikoba.
Bwana, umesikia ndugu yangu anakopa lakini afanyaje?
Anajua kulipa, anajua kulipa.
Ukiwa unakopa jamani, mwe mnalipa. Kwa sababu unaweza ukawa unakopesha mwanamke, unataka upambane na maisha yako. Kweli maisha hayawezi kwenda bila mikopo, lakini mikopo yenu muitumie vizuri kunyanyua biashara zenu.
Mute hiyo simu.
Sasa malengo ya kuongeza biashara na vitu vingine, kubuni zaidi na kupata wateja wengi zaidi na kuwavutia, ili ukiwa unapiga issue zako za MC na huku unafanya vitu vingine, yakoje kwako MC Mama Ally?
Malengo yangu nashukuru kwa sababu kila mwaka huwa napiga hatua.
Yes.
Yaani kwamba na uhakika 2024, 2025 basi hata pale ninapoishi kwamba nitatoka nitaenda
Kwenye sehemu zingine.
kwenye sehemu nyingine.
Okay, Mama Ally, wewe ni mwanamke mzuri, una muonekano mzuri kabisa. Vipi, umeolewa?
Hapa na sijaolewa.
Hujaolewa?
Ndio.
Jamani, kajua umeolewa. Kwa nini hujaolewa kipenzi?
Nilishaolewa, nimekaa kwenye ndoa miaka 10 na baada ya hapo mume wangu akafariki.
Oh, pole sana.
Asante.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wa kike?
Sina wa kike, wote wa kiume.
Mashallah, na madume matupu jamani, mimi mkweo.
Asante.
Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Ali.
Mwingine ndo Ali mwenyewe.
Ali ndo mama, ndo Ali mwenyewe.
Yeah.
Mwingine
Anaitwa Azizi.
wote ukiangalia wana talent za kuwa MC baadaye.
Hapana.
Hujaamua kualisha kazi yako.
Kwa nini?
Yaani hawana hobi hiyo.
Hawana ubia.
Yeah.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii sasa watu tuanze tunamuona Mama Ally yuko Mzamba, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, ili kufanya biashara iendelee kuwa kubwa zaidi, wakuvutie watu wengine ambao wanakaa Mvomero, wanakaa Gairo, wanakaa Kilosa, wako Sudakawa, lazima kuone, ili uonekane lazima utumie social networks, mitandao ya kijamii. Sasa kwenye Instagram, Facebook upo kama nani?
Yeah, nipo kote. Naitwa MC Ndimu Mkata Shombo.
Ndio jina linalotumika kwenye mitandao hiyo.
Kote yani.
Ila kwenye Facebook naitwa Mwajuma Bakari, lakini huwa natupia vitu vyangu vya kazi.
Okay, kwa unaonaje sasa uanze kuswitch lile jina ukalibadilisha sasa likawa MC fulani fulani ili iwe rahisi hata mtu kusearch jina lako na kupata kwa uzuri?
Okay.
Haina shida, nitabadilisha.
Utabadilisha eh?
Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Asili TV, kipindi chako Dumila Trending mpaka kufikia sasa hatuna la ziada, lakini tu nikukumbushe jambo kwamba usije ukasahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili uendelee kupata video zetu mpya kila pale ambapo zitatoka.
Bana, mimi naitwa Kindwamo, nyuma ya kamera yupo mkurugenzi Hassan Dunda. Asante kwa temu ya kwako. Kama alivyosema, endelea kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Asante kwa kuitazama Asili TV Online. Asili na halisi milele, damdamu haviwezi kupotea. Big shout to everybody. Next time, star mkubwa sana MC mwenye pambe lake. Kinachofuata ni nini? Kaka mtu usiondoke kwenye Asili TV Online. Nyie muogopi.
Mimi
Endelea
Aogope.
naogopa mpaka dakika hii jamani.
bwana, endelea kusubscribe na kulike.
Asanteni sana. Tunawapenda sana. Jamani, kwaherini.
Yeah, asante maana tunaweza kuongea mpaka kesho hapa.
Jamani.
Thanks for time.
Yeah.